Mwanamuziki kutoka kampuni ya Weusi Nikki wa Pili ameweza kwenda viral kwenye mitandao na amekuwa akijinyakulia umaarufu mkubwa kutokana na hoja zake za msingi ambazo zinaendana na maendeleo ya vijana wengi wa Kitanzania na vile ambazo zimekusudia kuwafanya watu wengine wajihisi wako katika nafasi ya kuweza kupata maendeleo, haijalishi wako katika wakati gani katika maisha yao au katika umri gani. Amekuwa akiamini katika masuala positive ya watu katika kukaribia maendeleo yao ya kijamii pamoja na vitu kama hivyo. Sasa hivi karibuni Nikki wa Pili ameweza kwenda viral pia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tweet yake ambayo aliiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, ambapo aliandika ndoto yangu ni kuja kuwa rais. Kwa hiyo baada ya kuandika tweet hiyo watu wengi walishtuka kuona kwamba Nikki wa Pili ameamua kuwa rais na ameweza kuweka ndoto kubwa sana ambayo vijana wengi hawajawahi kuiwazia, au vijana wengi wanaojihusisha na siasa huwa hawawazii. Wengi wanaweza kawa wanaweza kuwa wabunge, kuwa wakuu wa wilaya na vitu kama hivyo, lakini yeye alienda moja kwa moja kwenye kusema kwamba yeye anataka kuwa rais. Sasa baada ya kuandika tweet hiyo, watu wengi walianza kujiuliza, je, ni chama gani atakwenda kujiunga nacho au itakuwaje na ni mwaka gani? Lakini yeye alithibitisha kwamba sio mwaka 2020, ni huko mbeleni. Kwa hiyo baada ya mwaka 2025 na miaka ya mbeleni huko anaweza kujihusisha kwenye vitu kama hivyo, na hiyo ndio ndoto yake. Sasa pia leo asubuhi ameweza kusema kwamba baada ya kuweka tweet yake hiyo kwamba anataka kuwa rais, ameweza kupokea pingamizi kubwa sana kutoka kwa vijana wengi ambao wanaamini ndoto yake na haiwezi kukamilika, wakidai kwamba kuna baadhi ya vigezo, naye akasema kwamba wamesema kwamba siwezi kutimiza ndoto yangu kwa hiyo kutokana na vigezo. Kwa hiyo akawaomba kwamba hao watu wanaompinga wampe hivyo vigezo ili aanze kuvifuatisha taratibu ili aweze kukamilisha ndoto yake hiyo. Na hiyo ilikuwa ni tweet yake very positive ambayo imewavutia watu wengi sana, na tweet yake hiyo imelaikiwa na watu karibia 800 na kuendelea huko. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya ndoto ya vijana kama Nikki wa Pili. Kwa hiyo drop comment yako hapo chini ukiongelea ndoto hii ya Nikki wa Pili ya kuwa rais, lakini pia usiache kucomment ndoto yako yoyote ambayo unahisi unatamani kuja kuwa, lakini pia cha msingi ni kutokuacha kusubscribe.